Hii ni taarifa tu kwa ajili ya apologize kwa mashabiki wangu wa Njombe na Makambako ambako nilikuwa natakiwa kufanya performance siku ya jana tarehe 2 na leo tarehe 3 nilikuwa natakiwa kuperform Makambako. Licha ya kufika eneo la tukio, bahati mbaya kuna changamoto zimetokea, so imeshindikana kufanya performance. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetokea, watu wanaohusika na vibali kwa ajili ya kufanya performance kwa ajili ya show walidai kwamba BASATA waliwaambia wasitoe kibali chochote kinachohusiana na mimi kufanya performance. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya hizi show zisifanyike.
In short ni kwamba kuna vitu vingine mimi nimekuwa surprised navyo. Wimbo wangu wa Amkeni ulifungiwa, lakini kabla haujafungiwa nilipata barua ya kwenda kufika BASATA kwa ajili ya kujadili muhtasari wa huo wimbo. Kwa mtazamo wao walidai kwamba tunatakiwa kukutana na kufanya kikao, lakini bahati mbaya nikawa sipo. Kwa hiyo nikaomba appointment ya siku nyingine ili tuweze kukaa, lakini before hatujajibiwa barua, nafikiri kesho yake wimbo ukawa wameshaufanyia maamuzi ya kuufungia. Baada ya hapo sikupata taarifa yoyote ile ya kwamba nini kinaendelea. Nilichoona tu ni kwamba wimbo umefungiwa kwenye media zote na sehemu zingine. Nikawa nina show nani Njombe na Makambako. Baada ya kufika sehemu ya show, kuna watu ambao, kuna wahusika waandaaji, lakini pia kuna watoa vibali ambao ni maafisa utamaduni. Ukishapata kibali kwa afisa utamaduni inabidi ukipeleke polisi, polisi wakishakipiga muhuri unaendelea na tamasha lako, haswa kwa zile sehemu ambazo sio night club. Kwao ni lazima upate kibali. Baada ya mimi kufika, waandaaji wakaniambia, bwana, hapa tupate changamoto. Watu wanaotoa vibali wamepigiwa simu na katibu wa BASATA kwamba haturuhusiwi kutoa ushirikiano wowote kati ya wewe na sisi wa kukupa kibali cha kufanya performance, kwa sababu wao wana tatizo na wewe. Kitu ambacho mimi nilikuwa sikijui. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba haikuwa labda Makambako peke yake, hata Njombe pia. Napo baada ya kuwasiliana nao wakisema, bwana, ni kweli kabisa hiyo taarifa tumeipata, na hapa wanaambiwa kwamba hilo tamasha lako wewe huruhusiwi kufanya performance yoyote kwa sasa, mpaka wao watakapo amua kwamba sasa wewe unaruhusiwa kufanya performance ya nini. So kwangu mimi ilikuwa ni surprise kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ajabu, ndio kwanza nilikuwa nakisikia, kwa sababu ninachojua sina tatizo nao. Wimbo umetoka na wakaufungia, na baada ya hapo kulikuwa hakuna taarifa nyingine yoyote. Na mimi niliendelea na mambo yangu. Kwa hiyo ikabidi nianze kufuatilia kujua je, ni kweli au kuna vitu tu vinatengenezwa. Lakini bahati nzuri moja kati ya waandaaji walikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na watu wa ofisi za BASATA. Na mimi nikafuatilia nikakonfirm hilo, wakaniambia ni kweli kabisa tumezuia usifanye show. Sababu za msingi hawasemi, wanadai kwamba natakiwa kwenda ofisini kwao.
Okay.
Umeelewa?
Yeah, okay. Na je, unadhani kuna uhusiano wowote kati ya harakati zako za upinzani dhidi ya serikali na kuzuiliwa huko?
Nadhani hiyo ndio sababu ya msingi. Pia niseme tu straight to the point, labda hii ni moja kati ya sehemu ya kutaka kuninyamazisha, lakini nawakumbushaga kila siku watu walio kwenye mamlaka madarakani, nawakumbusha always na nawaambiaga kila siku kwamba mimi ni mwanamuziki, sio mwanasiasa. Mimi nilichagua kuwa sauti ya Watanzania wasiokuwa na sauti. Mimi niliamua kuwa msaada wa viongozi walioko madarakani kuwaambia changamoto za wapiga kura wao. So wanatakiwa kupokea hivi vitu ambavyo ninavyovizungumza kwenye nyimbo zangu very positive ili viwasaidie, lakini hawatakiwi kuniweka kama mimi ni adui yao. Mimi sio adui wa serikali yangu, mimi naipenda serikali yangu na nawapenda Watanzania wenzangu, na ndio maana nachukuaga hatua ya kuongea matatizo yao kwenye nyimbo zangu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wao ndio wamewapigia kura wasikie Kupitia nyimbo zangu, lakini wao wanapochukulia negative na kunifanya mimi nikawa adui na siwezi kufanya kazi zangu nikiwa huru. Hii haileti picha nzuri, haitengenezi picha nzuri kwamba je, uhuru kwenye hii nchi wa mtu kuzungumza upo au haupo, tunadanganyana tu. So hili nina imani nalo. Tatizo kubwa ni hilo, kwa sababu source, baada ya kuuliza nikaambia ni wimbo wangu wa Amkeni ambao wanasema kwamba hawajamalizana na mimi kuhusiana na wimbo wa Amkeni, wakati kiuhalisia ni wimbo ambao tayari walishaufungia. Ina maana kama tulikuwa tunatakiwa kukaa kikao, hatuwezi kukaa tena kwa sababu wameshafanya maamuzi, wameshahukumu. Kwa mwisho wa siku nadhani issue kubwa ni hiyo.
Okay, so baada ya hayo yote sasa kutokea, ni nini sasa mpaka sasa ambacho kinaendelea na baada ya hayo yote umeweza kuwatafuta labda BASATA nao wakasemaje?
Kama ambavyo nilizungumza mwanzoni, nadhani kuna vitu vingi sana vinaendelea. Yaani sio la kufungiwa tu hiyo show. Kuna vitu vingine nimesema sitaki kuvificha kwa sababu nikiendelea kuvificha vitaendelea kuniaffect. Hata watu ambao ninaowaimbia, watu ambao nawasemea, inabidi wajue changamoto ninazopitia.
Aseme yeye. Hata sisi hatufanyi kazi na mitandao bwana.
Yeah, ndo maana
Kwa hiyo aseme yeye ndo mpeni hayo maswali ya jibu. Sisi hatuna cha kusema huku.
Okay, mimi nimejaribu kuongea naye.
Sasa hatuwezi kuongea kwenye hili bana, sisi hatudili na mitandao na wala hatutaki kuongelea issue ya Nay. Watu tuna majukumu ya kujenga nchi sasa hivi.
Malalamiko mengi ninayoyaona ambayo yanatokea, hata kama regulation zipo, ile due process hazifanyiki. Ile haki ya kusikilizwa na haki ya kutoa taarifa nafikiri inakuwa na changamoto, kwa sababu BASATA imekuwa mwenyewe ndio mlalamikaji na ndio mshtaki na ndio mtoa hukumu hapo hapo. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba ingekuwa na bodi ambayo ni independent ambayo inapokea malalamiko na kuyafanyia kazi kuliko mfumo unaotumika sasa hivi.